إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله فلقد فاز المتقون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم la yudhlamun. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban, tukitarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya Ijumaa ya leo tutabakisha Ijumaa moja inayofuata kwa yule atakayejaliwa. Tuko kwenye mwezi 22, kwa maana tarehe 22 wa mwezi wa 8 ambao ndio hii Shaaban, kwa takwimu ya Hijria 1446, sawa na tarehe 21 mwezi wa pili 2025, 21 mwezi wa pili 2025. Tayib, kwenye mfululizo wa maudhui ya khutba mbili zilizopita ya fasadul qulubi, ufisadi wa nyoyo, uharibifu wa nyoyo, kuharibika kwa nyoyo, ikafuatia salahul qulubi, kuchengea kwa nyoyo. Leo ni kaifa nutahiru wa nusaffi qulubana, vipi tutazitwahirisha na kuzisafisha nyoyo zetu? Vipi tutazitwahirisha na kuzisafisha nyoyo zetu? Tuliona kufisidika kwa moyo ni kufisidika kwa kipande cha nyama kilichoko ndani ya mtu. Tukaona kuchengea kwa nyoyo kwa kuchengea kile kipande cha nyama kilichoko ndani ya mwili wa mwanadamu, kilichofichwa huko. Tayib, sasa tutatwahirisha vipi nyoyo zetu na tutazisafisha vipi nyoyo zetu? Sikiliza vizuri sana. Hakuna mgonjwa akatae dawa, hata ukiwa waogopa kutumia dawa kweli, lakini juu ya kuogopa kwako kutumia dawa, lakini huachi kula dawa kinamna yoyote. Lengo ni nini? Wataka kupoa upate shifaa kwa yale yanayokusononesha. Tayib, waweza katika kutumia madawa, ntabi, waweza katika kutumia madawa, kila dawa ukajaribu kwa kujaribiwa. Huyu takwambia kula dawa hii, kula dawa hii, kula dawa hii, kwa kiasi ambacho kwa mtanganyiko wa madawa pengine ukadhurika, ikawa ndio sababu ya kutopoa ama ukafa kwa mtanganyiko, ama kupitia kwa mtanganyiko wa madawa ikapenya moja kati ya nyingi, ikawa ndio sababu ya shifa yako. Hili linakuwa, lakini shika ya kwamba kila mgonjwa, kila anayesononeka ataka dawa, atafuta dawa, tajaribu kila aina ya dawa. Tayeb. Sasa kwenye magonjwa intabi, Kwenye magonjwa kuna magonjwa ya hisia, kuna na magonjwa ya maanawia. Magonjwa ya kihisia ni magonjwa ya wewe kuhisi. Kuna na magonjwa ya kimaana, kuambiwa ni mgonjwa lakini huhisi, huna hisia ya ule ugonjwa. Mafumu? Ugonjwa wa kihisia una madawa ya kienyeji na madawa ya kisipitali. Waweza ukenda ukadungwa sindano ikakuondolea malaria, wahisi, ikakuondoshea TB, wahisi, ikakuondoshea magonjwa mengine ya zinaa na mengineyo yote, ukadungwa sindano ukapewa na tembe, yakaondoka hao magonjwa. Hayo huitwa magonjwa ya hisia. Kuna na magonjwa ya kimaanawia, ya kimaana. Magonjwa ya kimaana hayana specialist, hayana mustawsafat, hayana masipitali ya jamii ya serikali, wala hayana private. Huwezi kusema we ni hasidi. Kuna daktari sindano moja tu akikudunga si hasidi tena. We una chuki za ndani ndani, qalaq nafsia, hasad, ghilli, zile zinazotusononesha. Una magonjwa hao, maskini umechelewa, ngoja takupeleka. Kuna kiji private kimoja hapo, pana daktari mmoja mzuri, nakwambia sindano moja tu akikupiga hurudi tena. Takuwa hakuna hasadi, hakuna chuki, hakuna wanga, hakuna kitu chochote, hakuna uchawi, hamna hivyo. Sasa magonjwa ya kihisia tutatibu kihivyo kwa kudungwa na kupawa vidonge. Uhasidi sindano yake ni ipi? Kidonge chake ni kipi? Upati. Sasa leo ndio tunataka hizi tiba za magonjwa yasiyokuwa na tembe wala yasiyokuwa na masindano, na yatatajwa, na ni magonjwa ya ndani. Tukitaka tiba ya moyo, tiba ya magonjwa ya moyo. Tayib, kaifa nutahiru wa nusaffi qulubana? Kwanza kuna kitu kinaitwa nurul qalbi. Sikiliza vizuri, kwa sababu magonjwa yetu isipokuwa alorehemewa na Mungu, lakini weshika ya kwamba hakuna sindano ya uhasidi wala sindano ya chuki wala sindano ya hata. Kuna sindano nilizozitaja ya magonjwa ya kihisia. Sasa madawa haya magonjwa yake ni vipi? Kwa sababu kiungo kikubwa ambacho kina mtihani mkubwa kwetu ni hiki kiungo cha moyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutaja moyo, ni moyo kuchengea kwa mtu yeye nzima kimaneno na kivitendo, na ni moyo kuharibika mtu yeye mzima kimaneno na kivitendo. Je, dawa yake ni nini? Hapo ndipo kitu muhimu sana. Nurul qalbi ni nuru ya moyo. Nuru ni mwangaza wa moyo. Al-Allama Ibn Uthaymin asema rahimahullah, Suratu Nuri, Suratu Nur yajulikana. Suratu Nuri idha taamaltaha, ukiitaamali, kwa maana Suratu Nur ukizingatia, wa wajadta dhikra nuri fiha, na ukapata kutajwa kwa nuru kwenye hiyo Suratu Nur, wa anna Allaha nuru samawati wal ardh, na kwamba Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Na ukiangalia vitabu vya tafsiri inakwambia Mwenyezi Mungu ni munawiru samawati wal ardh, ni mwenye kutia nuru, kutia miangaza mbingu na ardhi. Sasa ukiitamali Suratu Nur na kule kupatikana kwa nuru, ukapata kutajwa kwa nuru kwenye hiyo sura, wa anna Allaha nuru samawati wal ardh, na kwamba Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, hiyo Sikiliza vizuri, kisha ukapata na neno hili, waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, 40 Suratun Nur. Yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa nuru, basi hana cha nuru cha kupacha kwengine na kupacha nuru kwa mwingine. Sikiliza vizuri sana. Sasa hapa Ibn Uthaymin akwambia tuzitamadi aya mbili hizi. Allahu nuru samawati wal ardh, Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, hunawirisha. Kisha ukitamadi neno hili, waman lam yaj'alillahu lahu nuran, yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa nuru, hakumjalia nuru, hakumpa taufiki ya nuru, mwangaza, hana cha nuru. Mtu huyo hana cha nuru. Sasa tumeambiwa tuzitamali aya mbili hizi. Ya salam, hebu tuzitamali. Ukizitaamali tabayana laka, itakubainikia wewe, anna al-iffata, kwamba mtu kujihifadhi, min asbabi nuri lqalbi, ni katika sababu ya nuru ya moyo. Wewe ukijihifadhi ni katika sababu ya nuru ya moyo. Intabi wa anna dhiddaha, na kwamba kinyume chake ukawa hujihifadhi na nini? Sikiliza tu, na kwamba kinyume chake wa huwa alfujuru, nao ni uovu, nao ni uovu. Min asbabi dhulmati alqalbi, ni katika sababu ya giza la moyo. Sasa aliffatu, ukajihifadhi, umejihifadhi na maasia, umejihifadhi na uzinifu, umejihifadhi na wizi wa kujepa, umejihifadhi na uongo, umejihifadhi na kutokuwa na ahadi, umejihifadhi na fitina, kufitinisha watu, umejihifadhi na chuki, umejihifadhi na hasad, qalaq nafsia, ghil, hiqd, umejihifadhi na hayo, basi ni nuru ya moyo wako. Moyo wako utakuwa na miangaza kwa kujihifadhi na hayo. Ukijawa na hayo, mgiza kwenye moyo wako. Ukijaza ndiyo yataja kujiepusha na haya, ukajaza twaa, ukajaza ukweli, ukajaza ahadi, ukajaza muamala na watu mzuri, ukajaza kusema kwako ukweli, ni mwangaza kwenye moyo wako. Kwa hivyo kwa upande huu wa kulia itakuwa ni nurun ala nur, na kwa upande wa kushoto itakuwa dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Tutatafuta tiba za nyoyo na wagonjwa nsisi. Nafanya hivi ili usiwe na wasiwasi. Wagonjwa ni nani? Nsisi. Na mkono wangu huu haukwenda hivi tu, umeenda hivi. Kwa hivyo sote wagonjwa wa hayo. Sasa kila mmoja una ugonjwa wake. Mwenye michuki kwa taukidi, hata si chuki. Mwenye uhasidi mbali, ni ugonjwa wake. Mwenye fitina mbali. Muongo ugonjwa mbali. Mwizi mbali. Kila mmoja kwa ugonjwa wake. Yote hayo husababishwa na barabara mbili. Nielewa akipenda Mungu na akikupa taufiki ya kunielewa. Yote husababishwa na barabara mbili. Ya kwanza idha salahat, barabara pili idha fasadat. Kwa ujumla, idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ona maneno tamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakishikwa kutafsiriwa namna yalivyo, jamiul kalim, maneno mafupi, tiba ya mamilioni na ulimwengu mzima. Twende walidha, kwa sababu hiyo, kana taathiru zina, imekuwa athari ya zina, zina kuathiri, sawaun kana bilain, sawa iwe nkuzini kwa macho. Hivi katika sisi miongoni mwetu kuna watu zina zao ni macho tu.
Wao wenyewe huzini kwa mato tu, wakikodoa mato ndio hujimalizia kila kitu. Mafhumu? Aweza akasimama tu pale barabarani akaushika ukuta wa msikiti, tena huko msikitini akawa huangalia tu warembo washukao steji na wapandao steji. Basi hivyo hivyo mara ukintamali, mara ukamuona kama alopanda nzuko chichimiko na babu chichimiko, kunani humaliza shughuli hizo nzina za macho. Huu ndio ukweli, tuvumilianeni japokuwa ni utungu. Safi. Tayeb. Baada dhalika wengine asema au birijili, au wengine huzini kwa miguu. Ukapicha tu nyumba fulani ndiyo nyumba iliyokusononesha, ukisikia sauti ya fulani ale maguu kipicha pale na kusikia ukasikia ukamaliza shughuli zako. Sijui umenielewa. Kwa ufupi, ya nini kuchekwea kwenye uwazi? Takupa mfano wa sasa. Nkana vatumia miguu usiku wa manane karibu karibu na adhana ya kwanza pale, wakava vakumitaani wake mefahamiana kutafuta pahala ambapo kumemwagwa mabloki ambao yako karibu na madirisha. Miguu ile ametoka toka hapo akata kichanda chake, uenda kupanga mabloki fundi wa usiku. Mara usikia makume poromoka, ufikiri ni nchu hujepa mawe yako. Ukifungua mlango wansikia mtu humtaja Mungu, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Walikuwa hupanda ni miguu. Sikiliza sherehe za Mtume yafafanuliwe, na wakufafanuliwa ni sisi, ili tujue ugonjwa wetu. Au biliyadi, ama kuzini kwa mkono, kushikashika shikashika, papasa papasa, hizi zote nkuzini kwa mkono. Ote makosa upicha kwa mkono. Alaysa kadhalik, mara upapasa wanawake, mara upapasa vijana, mara imekuwa kupapasa na wanaume pia, vijana vijana, mara imekuwa taka kupapasa na watu wazima tu. Si hatari, si kiama hiki? Mtu nzima pia akikupa mkono, kwa mkono wako hupeka ukirudisha, mbona hunipiga pasi? We sikiliza vizuri, hakuna mneno, kesho kutwa twafa. Rarua, weka wazi mambo, ikiwa sawa Mungu atanipasisha, ikiwa si sawa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakavyokuhukumu. Tayib. Au bilisani, ama kuzini kwa ulimi. Kuzini kwa ulimi hata mzinahi ukimfanyia mwanamke ambao si wako, kwa sababu ni ulimi umetangamana na midomo huko ukampigia nini, alaysa kadhalik, ambapo kumeondoka maadili, hata venye murua kuitana kwao ni ps ps. Tamsikia mtu mja ps ps, alaysa kadhalik. Ukiringa na mtu kwambia nakuita wewe, hakuna kuitana kipsipsi, hiko si kuitana, huo ni ukora. Tayib. Au bilfar'i, mwisho hapa mwanachuoni akasema ama kuzini kwa tupu, ambao hapo ndipo mwisho mwisho manake honi hapo. Sasa haya ndiyo yataja zina kwa pande zake zote, ala alqalbi, juu ya moyo, wa ala nuri alqalbi, na kwa nuru mwangaza wa moyo, a'dhama min ghairihi, ni kubwa zaidi taathiri yake kuliko kitu chingine. Wa taathiru liffati, na athari ya kujihifadhi mtu na haya, fi nuri alqalbi, katika mwangaza wa moyo, ablagha, chafika kiwango cha mwisho kweli kweli. Wallahi, yote yarudi kwa idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, sikize nasema, man akhlasa a'malahu kullahu lillah, yoyote mwenye kufanya ikhlasi amali zake zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tiba tunayoitafuta ni kaifa nutahhiru qulubana wa nusaffi, vipi tutatahirisha nyoyo zetu na kuzisafisha nyoyo zetu ambazo ni chafu kweli kweli. Sikilize huyo mwanachuoni asemaje, Man akhlasa a'malahu lillah, yoyote mwenye kuchakasa amali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ulifanyalo alifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna sheshegi katika kufanya, hakuna iduvi katika kufanya, hakuna kutaka kusikika katika kufanya, ukafanya lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nasaha fi umurihi kulliha liibadillah, akanasihi katika mambo yake yote, kunasihi waja wa Mwenyezi Mungu. Nasaha, mimi nataka nasaha kwako na wewe usiate kutaka nasaha kwangu. Kwa hivyo nkunasihiana. Ukinitukulia kwa ambalo hujaninasihi, kikutukulia kwa ambalo hujaninasihi, yatoke maamuzi yatakavyokuwa, kwa sababu tushavuruga. Sikupacha nasaha kwako kwa kuwa wewe nkio changu, na hukupacha nasaha kwangu kwa kuwa mimi nkio chako. Libaki hilo nkuchecha, na kuchecha hakufai, lakini tumetumbua misingi na barabara ya tofauti na kuchecha kuliko kuziba misingi ya chuki na kuchecha. Nielewe ni vizuri sana. Tayib, kisha walazima aljamaata, akajilazimisha na jamaa, hakuna tafaruku. Bil ittilafi, akajilazimisha na jamaa kwa kuungana. Wa adami likhtilafi, na kuwata kutofautiana. Swara qalbuhu safiyan naqiyan, mtu huu moyo wake utakuwa safi umechakacha, na ndilo linalotakiwa. Sikiliza sana hii tiba. Waswara lillahi waliyan, na atakuwa kipenzi cha Mungu. Mtu huu moyo wake safi ndiye atakuwa ni kipenzi cha Mungu. Vipi awe ni kipenzi cha Mungu? Mchangazo lililoko ndani ya Qur'ani ya kuwa lillahi auliya, Mungu ana vipenzi vyake, na vipenzi vya Mungu ni wale waloamini, na waloamini ni wale walochakacha na kujichakasa safi wa moyo mioyo zao, wakaondoka katika duniani wakiwa safi, wakapokewa wakiwa safi. Wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Usinidhili siku ya kufufuliwa, siku ambayo hayatafaa kombozi ya mali wala watoto kujikomboa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa nani? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa alokuja kwa Mungu na moyo wake safi. Na hapo ndiko kwenye kibarua sana. Tayib, waman bikhilafi dhalika, na ambaye uko kinyume cha hayo, mchuki tu hazishi, ni ukorofi tu wa moyo wake, ni hasadi tu zilizoko kwenye moyo wake, hikdi tu, dhighni tu. Hebu niambie, utakunduka ukiwa mtu sampuli hiyo? Ukundufu wa mtu ni ukundufu wa moyo wake, na dhiki za mtu ni dhiki za moyo wake. Na wewe hilo walikubali kwa sababu ya Mtume hukubalika kiakili na kukubalika kidalili. Wewe huja ukasema leo na dhiki za moyo, ha, Mtume amesema kweli, muandame mtume wako. Na leo huwezi kusema leo nimepambana na jamaa tukazungumza, naona moyo wangu una wasaa, moyo wangu una raha. Sadaqa al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halianguki la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbe husema nina dhiki za moyo na ukasema nina raha ya moyo. Hakadha. Tayib, naam. Waman bikhilafi dhalika, na ambaye yuko kinyume na hayo, imtalaa qalbuhu min kulli afatin wa shar, moyo wake hujaa kila maafa na shari. Tayib, kama minashirki, moyo wake huja ukajaa ushirikina, akapachikana na mambo akaekti kwa yale mambo, hataki kumuudhi Mungu, mshawasha ukamzidi, mawimbi ya majirani yakamzidi. Wewe hupoi tu. Hebu jaribu uende kwa mwanamke fulani, kuna wana wake na wachi achimvaganga, kuna mganga mwanamke, kwenda kakuna nazi ufanye mikache ya kwenda kuangalia mwezi wa mtukufu Ramadhani. Mwanamke mganga wekee hata kwa mganga, lakini huambiwa hebu tuende kwa mwanamke fulani.
Huona kweli kweli. Achi huona na nyele zake mbele nsinga kidogo na nyuma wimbi. Hakuziona kwamba kuwa huku nyuma nyele zake wimbi, angaliziona zikasawazika na zilizoko mbele. Lakini watu husema huo, ukashawishika ukashawishika, mara ukatoka ukenda kwenye ushirikina, tayari ashakuchefua. Washaki na shaka, kuna mijichu ni ya shaka tu, ya shaka tu. Mke wake akirudi kibandani, basi ataulizwa masuala ya time alizozichukua, toka wewe ukanunua. Safi. Na mwanamume pia shaka shaka na mke wake, shaka na mke wake, mpaka mke wake akitoka tu akirudi, basi kwanza humwambia simama, akanuka kuanzia kidole cha gumba mpaka hunuka nini. Niliwahi kuuliza siku, usifikiri huzungumza kwa kishaa, mimi sizungumzi kwa kishaa, na akiba mambo mengi yatanisaidia mimi kwenye vita vangu vya mbeleni katika safari ya maisha yangu. Kanuka kama punda, manake punda, mwajua punda anavyonuka. We mbona humfanya mke wako ni? Kaambia hunuka hutafuta harufu ya janaba. Maskini huwa fa kuzunguliwa, hunuka mke wako tafuta harufu ya janaba. Kwa hivyo ikiwa alikuwa alipotoka kwenda kibandani kwanda alikanda unga asijioshe vizuri, akirudi harufu ya unga wa ngano hungiliana na manii, tampiga makofi kwamba tuna tabu, tuna tabu, na Mungu wewe shahidi kwa tabu tulionayo, lakini hamna wasiwasi, ni suna yako katika safari ya maisha yako, kama ilivyokuwa ni suna yako kwa manabii. Manabii walikula ngumu sana wakatoboa, watatule ngumu mpaka mwisho wa safari, hamna shida. Au vipi hapo? Tayeb. Wa mahabbati shari, na kupenda shari. Kuna watu wapenda shari kweli kweli, na kusababisha shari. Pengine wao wasingi ya shari, wao ni wachocheaji wa shari. Safi. Wal israri ala albid'ati, na kudumu kuendelea kwa bid'a, bid'atu bid'atu bid'atu. Wadhunubi, na kuendelea kwenye madhambi. Hawa tayari wamechefua nyoyo zao. Tayib. Ehe. Lete dawa nyingine ya maradhi yasiyokuwa na sindano. Ibn Uthaymeen atuambia, man kana salima alqalbi, yule ambaye amesalimika na moyo, moyo wake safi, moyo wake safi, fa inna Allaha ta'ala qad yahabahu farasatan, Mwenyezi Mungu huenda akampa umahiri. Mafhumu? Hii firasatan ni maharatan, umahiri, uhodari wa kujua nini. Sikiliza vizuri, yarifu biha alithma, ya kuweza kwa uhodari huo kujua dhambi. Hatta inna nafsahu, mpaka ikawa nafsi yake la tatmainu lahu, haina utulivu kwake, wala tartahu, wala nafsi yake haina raha. Kwa nini? Kwa kuwa firasa yake, umahiri wake ushamweka alati ya kwamba hili nitakalolifanya kwenye vipimo vyangu kwa mujibu wa Mtume alivyotuambia, pima kabla hujanena, pima kabla hujatenda. Mimi naona nikifanya dhambi haraka, ikawa una wasiwasi wasiwasi, sitaki kufanya, hata nitaliangalia. Wa hadhihi ni'matu min Allahi ala al-insan, hii ni neema ya Mungu kwa mwanadamu, akampa firasa ya kuwa chonjo wakati wowote, hili tulifanye, hivi, akauliza hivi, akauliza hivi, kupitia kwa majibu ya yule anayemvuta kwenye kufanya, akaona hapa naenda kushiriki kwenye dhambi tu huyo, na pahala popote huyo Mungu anamlinda kwa sababu amempa neema hii ya umahiri wa kujua. Na umahiri huo si masala ya kujua ghaib. Pana vipimo jamani, pima na taimu waziruhusu kwa khutba ya Ijumaa. Nkana kipimo cha kusema kiliangalia anga hili leo halitu ikanyesha, na ikanyesha, si masala ya ghaibu, masala ya vipimo.
Sasa wako katika waja wa Mungu ambao Mungu amewapa quwwatul firasa. Quwwatul firasa ni kutanabahi na kuwa na umahiri wa mambo. Mara hivyo na wasiwasi, sina utulivu mimi kwa sababu kuna jambo fulani. Hili ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhatimishe hotuba ya leo kwa neno la mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tilmidhun jalilun Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tilmidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhitimishia hotuba za moyo, na nyoyo ndo tutakazokwenda nazo, kwa sababu ndizo zilizochuchifua na kuchifua mambo yetu. Tutaenda nazo kwa kila mbinu biidhnillahi tabaraka wa taala. Madha yaqulu sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asemaje huyu sahaba mtukufu? Asema talqauna almu'mina, kipimo kwetu au sivyo? Sikia, talqauna almu'mina, mutapambana na mu'min, mutapambana na mu'min. Na nsome mu'min ama muulize mu'min ni nani? Mu'mini ni nchungu mbali. Sasa talqauna almu'mina, mutampata mu'min asahha shay'an qalba. Mafhumu? Utampata mu'min kitu kilicho sahihi sana, ni mwenye usahihi wa moyo, moyo wake sahihi, mu'minan. Lakini wa amradhahu shay'an jisma, na ambacho ni kitu cha ugonjwa sana ni mwili. Mafhumu? Mwili mgonjwa, lakini moyo mashallah sahihi, ana afya ya moyo angava mgonjwa wa mwili. Sikilizeni mwanafunzi wa Mtume arudi kule kule kwenye idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Ya salam ya Rasulullah, talqauna almu'mina asahha shay'an qalba, utampata mu'min kitu kilichokuwa na afya sana ni moyo, moyo wake uko hai kweli kweli, safi. Wa amradhahu shay'an jisma, na kilichogonjwa sana ni mwili. Mwili mgonjwa, lakini moyo madhubuti. Twende, watalqauna alfajira, na utampata mtu muovu, walmunafiqa, na mtu mnafiki. Asaha shay'an jisma, kitu kilichokuwa na afya ni mwili. Ya salamu. Wa amradhahu qalba, na kitu kilichokuwa kigonjwa kwake ni moyo. Sio maneno hayo? Yaani mtu muovu na mtu mnafiki mwili wake nzuri kweli kweli, lakini moyo wake mgonjwa kweli kweli. Na amesema kweli na ameunga neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiungo hiki kikichengea huchengea nchi nzima, kikiharibika huharibika nchi nzima. Ni kweli, ni kweli. Qala Allahu ta'ala, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsam, unapowaona wao waovu na wanafiki utavutika na kufurahishwa na miili yao. Uangalia kila mnafiki una nguvu kweli kweli, uangalia kila mnafiki nene kweli kweli, na mulo wa nene hapa hapa hata msijitie, pengine unaweza ukawa ni nene lakini si mnafiki, msitoke na kilio birashia, na maana vanene tunavyohoteli au vipi? Mamu upo wewe ni nene pia? Haya rafiki yangu, sawa. Sasa utaona Mungu asema ukiwaona miili yao iko fresh kabisa, ni mijitwa miguvu kweli kweli, wale ambapo mvaovu na minafiki, lakini nyoyo zao gonjwa kweli kweli. Lasimamisha lile lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afunga Abdullah ibn Mas'ud kwa kutufungia hotuba yake, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Mas'ud asema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau sahhat ajsamukum, lau miili yenu ingekuwa sahihi, miili yenu ni sahihi, haina ugonjwa. Mafhumu? Lau sahhat ajsamukum Lau miili yenu ni sahihi, wa maridhat qulubukum, na nyoyo zenu zikawa ni ndizo nyoyo za ugonjwa. Miili poa chembelecho, lakini nyoyo za sononeka. Judgment, la kuntum ahwana ala Allahi min alujlani au min alujlana, mungekuwa watwevu kwa Mungu, madhaifu kwa Mungu, wanyonge kwa Mungu kushinda hata singirisha kikwetu. Singirisha ni ndudu, bichi yake ufuo wake kwenye mashimo ya choo, huona raha kwelikweli. Umefahamiana? Na kile shimo ikiwa limejaa, sasa hujulan huwa na raha. Sasa angalia, tumepigiwa mfano au lugha nyingine, mwajua ule mdudu ambaye husinanga mavi ama shonde, kalisinanga ikafanya kana guloli, kisha mwenyewe akawa ndio sports yake, kutia komba hivi mwenyewe akanini akanini. Umepigiwa mfano huo. Lao kwamba kwa miili yenu itakuwa sahihi, muna nguvu kweli kweli, lakini nyoyo zenu nyoyo za ugonjwa kwa sababu ya unafiki. Asema Abdullahi, mungekuwa watwevu wadhalilifu kwa Mungu kunshinda mdudu mtwevu huu mchafu huu. Nyoyo zihuishwe, na mwezi uliotukabili ndio mwezi wa kutukua nafasi kuuhuisha moyo na kuusafisha moyo. Atakiba maneno kwa Ijumaa itakayokuja, tuusome moyo utakiwavo, kwa sababu wenye nyoyo ni sisi. Kabla jalsatil istiraha, kabla kikao hiki cha mapumziko, ningependa tu kueleza kabisa ya kuwa tuchukueni fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafhumu, kama darasa zetu kama kawaida tushaziandaa, ni kwa Mwenyezi Mungu kutupa hai, darasa za uhai za kutuhuisha sisi venye kutoa madarasa na kuwapa uhai nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tujitahidini misikiti kuhudhuria mapema, kwa sababu hatuna dhamana ya nini, ya maisha yetu. Mafahamu? Tujitahidini, tujitahidini sana. Wale ndugu zangu pia nimelikusudia, ambao hutoka mbali na wajua hapa na watazama kwa sura zao, wengine mpaka wanavuka feri maskini, mpaka picha misikiti yote wenyewe waja kutafuta tiba hapa. Sasa hata ukisema kwamba kuwa hakuna tiba, ni wewe hujaiona tiba, kwa sababu mgonjwa wa mato akawa hutoka udusi na machongo, hao ni mwangaza wa jua, hao ni mwangaza wa jua, lakini wako waonao hao. Na wapa taarifa tu ya kuwa hata msibabaike, hivi sasa nishafunga ruti za nje, khutabi zetu zote niko pahala kwetu, durusi zetu mpaka tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa tutakuwa. Kwa hivyo njoo mapema, angalau nipe dozi ama nikupe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma kfina sharra al-hasidin wa sharra al-baghidin wa sharra al-jinni wal insi wash-shayatin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salah.